Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, Waswahili wanasema ya kwamba siku ya nyani kufa miti yote huteleza, na sasa hivi Gladys Wanga, gavana wa Homa Bay County, yupo taabani kwa sababu juhudi zake za kuendelea kujitenga ama kutenga eneo la Homa Bay County lisije likapata vyama vingine ambavyo vitakuwa vinang'ang'ania nafasi za kisiasa, juhudi zake zinaendelea kugonga mwamba. Huyu Gladys Wanga, watazamaji wangu, ni baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanashikwa mkono na former Prime Minister Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Lakini sasa baada ya Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, kuiaga dunia, mambo yameanza kuharibika kule Luo Nyanza. Viongozi wengi sasa hivi wako na wasiwasi kwa sababu viongozi wa UDA ambao wametengeneza broad based government na ODM wanataka mambo ya zoning yaweze kuondolewa kabisa. Wakati nazungumzia mambo ya zoning, watazamaji wangu, nazungumzia vile ambavyo vyama vinastahili kupewa nafasi kwenda kugombania viti vya kisiasa kwenye maeneo mengine kule Luo Nyanza na maeneo mengine hapa nchini Kenya. Lakini Gladys Wanga na Peter Kaluma ambao ni viongozi kutoka pale Homa Bay County, wao wanaendelea kulinda eneo lao, wanaendelea kulinda Luo Nyanza. Wanasema ya kwamba hapa sisi hatutaki vyama vingine, hii ni ngome yetu ya kisiasa ya ODM, na kwa hivyo uwepo wa vyama vingine hapa Luo Nyanza utakuwa unamaliza chama chetu cha kisiasa. Kwa kweli watazamaji wangu, hii broad based government inazidi kuleta madhara mengi kwa ODM kuliko manufaa ambayo yanaingia kwa serikali ya Kenya Kwanza. Sio mara moja watazamaji wangu, chama cha UDA kujaribu kugombania viti vya kisiasa kule Homa Bay County ama kule Luo Nyanza. Wamekuwa wakijaribu, lakini unajua pale ground ODM ndio kusema. Sasa wamejitokeza waziwazi. Kina Gladys Wanga wanasema kwamba hawataki na hawawezi kukubali mambo ya UDA kule Luo Nyanza ama haswa pale Homa Bay County. Kabla sijakuwekea ujumbe watazamaji wangu kutoka kwa wananchi kutoka kule Homa Bay County wakizungumzia kuhusiana na hili swala la zoning, ambapo wanasema ya kwamba hii swala la zoning linastahili kuondolewa kabisa. Kuna ujumbe kutoka kwa Peter Kaluma ambaye amekuwa akisifu broad based government, sasa ameanza kuikosoa, ameanza kuikashfu na kusema ya kwamba hakuna agreement ambayo wataingia kama wataondoa mambo ya zoning. Mambo yanazidi kuharibika na 2027 inapokaribia, hii ODM ambayo tulidhani ya kwamba itamuokoa William Samoei Ruto huenda ndio itakuwa ya kwanza kurudi na kujiunga na the United Opposition. Dakika chache ambazo zimeweza kupita, Peter Kaluma amechapisha ujumbe mwingine. Tangia asubuhi amekuwa akichapisha jumbe kuhusiana na haya mambo ya zoning, na sasa kuna hili la mwisho ambalo ameandika kusema ya kwamba on this day UDA members attacked and left me for dead in Agoro Sare Primary School during the Kasipul by-election. The OCPDs and over 15 police officers who were there ushered in the UDA goons, then withdrew and stood aside as I was assaulted by the non-armed goons. Nothing has happened to my attackers to date. They were arrested, then released same day, including the guy who robbed my security of his gun. While President Ruto fully supported us, Homa Bay UDA Sangwenyas supported and resourced a different candidate now in UDA. As I said, we in ODM will never allow this to happen to anyone else, not in Homa Bay, when I am the ODM county chairman. We have aligned our people to fully support President Ruto through the ODM party. There must be clarity in every war. You are either our partner or enemy. UDA Sangwenyas must keep off our bases if they are sincere partners. Only a fool keeps and feeds a python in his house. Homa Bay is an ODM zone, is ODM party zone. Respect our zone or we field candidates from the president to MCAs. Tuko tayari. Howsoever you choose.
Honorable George Peter Kaluma, ODM Party Chairman, Homa Bay County. So unaona mtazamaji wangu, yeye Peter Kaluma anawaambia kwamba watu wa ODM ama viongozi wa ODM, anawaambia viongozi wa UDA wanastahili kukaa kando kabisa na siasa za kule Homa Bay County. La sivyo watakuwa wana field presidential candidate mpaka kule chini kwa MCA. Hebu sikiza ujumbe wa watazamaji wangu sasa kutoka pale ground. Je, wananchi wanakubali mambo ya zoning ama wanayakataa? Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wabiro kaka kamine, wabiro kaka jonyuol, kendo iwa wang' kabisa. Ng'at achiel matimonwa dongruok e county ikelo weche mang'eny kuome nikech ang'o? Ang'o ma udwaro mondo watimnu mapogore gi gik ma dongruok ma Raymond osekelo? Ok wadwar koko, wadwaro dongruok. Ng'ama dwaro dongruok omany kama odhi dondore gi yuore kata chiege. Wang'isou ni chakre kawuono, wewauru mos. Udonjo irwa kendo wayie mwarwakou. To un uteu ok wanyal donje. Kata sani wabino wadwaro kata bursary, onge MP manyalo miyowa bursary. Ka wabiro kata ni wadwa kwayo gimoro, ok unyal miyowa. To ka wayudo nyathiwa mamiyowa, mane ong'eyo kaka odonjo kucho, idwa gole gi kanye? In gi kama iswitch godo president mondo ogole. Ning'iso president mondo ogole tich. Wakweri. In be dhi manye tich imiye ng'ato. Tich otamou mondo umi joka, ubiro kelo koko koni. Watamore kendo wakwerou ni weche mang'eny ok wadwar.
An adwa kwayo brothers wa gi sisters wa from ODM party ni wabeduru jomoherore. Ka waherore.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, hivyo ndivyo mambo yalivyo pale ground. Ni wakati mwingine ni kipindi tofauti na tunaanza kushuhudia siasa tofauti na zile ambazo zilikuwa zinaongozwa na Raila Amolo Odinga. Kwa kweli watazamaji wangu, Raila aliwafunikia hawa viongozi kwa sababu viongozi wengi ambao walichaguliwa hawajakuwa wakileta maendeleo, na sasa wanaogopa viongozi wengine kutoka kwenye vyama vingine ambao huenda wakaleta upinzani pale ground. Huenda wakakuja na manifestos, wakakuja na agenda zingine na sera ambazo zitakuja kumaliza viongozi wengine pale Luo Nyanza, haswa kutoka pale Homa Bay County ambapo unaona ODM County Chairman ambaye ni huyu Peter Kaluma anapinga mambo ya UDA, anasema ya kwamba hawawezi kuendelea kufanya kazi na wao kama wanataka kuleta candidates wao pale ground, waheshimiane kama wanataka kuendelea kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo kule Homa Bay County. Wanga na viongozi wengine pale Homa Bay wanazidi kupigania ODM bases zibaki kuwa za ODM, wasikaribishe vyama vingine ambavyo vitaleta upinzani pale ground. Wewe mtazamaji wangu nakuuliza tena, je, unakubaliana na mambo ya zoning ama pia wewe unayapinga? Na kama unakubaliana, unaona yataleta manufaa gani kwenye ulingo wa kisiasa kule Luo Nyanza ambako ndio yanakataliwa kwa kikamilifu? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijakamilisha ujumbe nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.